Kushukuru kwa kutupa nafasi na muda huu mwema ambao tumekusanyika mbele zako. Roho Mtakatifu, karibu. Nena nasi, tunakusikia watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo, fahamu zetu zikatiwe nuru kwa neno lako, tukapate kuelewa na yale yote utakayonena nasi kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako imwatamie kila mmoja anapokwenda kusikiliza neno hili, likawe uponyaji wa maisha yake kiroho na kimwili. Katika jina la Yesu, amen. Asante sana. Karibu kae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Sanya Juu. Bwana asifiwe watu wa Magadini. Amen. Basi karibu tena katika siku yetu njema ambayo Bwana ametupa. Tuna somo la mambo ya msingi kujua ili upate kuingia mbinguni. Mambo ya msingi ya kupasayo kujua ili upate kuingia mbinguni. Yako mambo ambayo ni ya msingi kwa mtu aliyoko duniani kuyajua yanayompa kuingia mbinguni. Ikimaanisha kwamba asipoyajua na asipoyazingatia anaweza akakosa mbingu hata kama anaitamani mbingu. Mbinguni hatuendi tu kwa kutamani, mbinguni tunaenda kwa sababu kuna mambo tumefanya. Kuna mambo tumeyajua na tukayafanya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 mstari ule wa 22 mpaka 25. Naye alikuwa akipita kati ya miji na vijiji akifundisha katika safari yake ya kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akamwambia, "Jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze." Mstari wa 25. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mtaanza na kusimama nje na kubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie." Yeye atajibu na kuwaambia, "Siwajui mtokako." Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akitumika kule Yerusalemu, alikutana na huyu mtu ambaye alimuuliza swali moja la msingi sana. Akamwambia, "Bwana, wanaookolewa ni wengi au ni wachache?" Bwana aliongea na yeye na akamwambia, jitahidi wewe mwenyewe kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Maana anasema njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba, na wenye uwezo wa kuingia hapo ni wachache. Anasema wengi watatamani kuingia lakini hawataweza. Sasa tunaenda kuangalia yale mambo ambayo yanaweza kanyima wengi kuingia. Wengi kuingia. Wengi watatamani kuingia lakini watashindwa kuingia. Sio kwamba hawana kiu ya kuingia, sio kwamba hawana hamu ya kuingia, ila hawataweza kuingia. Wanaotamani kuingia mbinguni ni wengi, wanaotamani kwenda mbinguni ni wengi, lakini watakaoingia mbinguni ni wachache. Na ni kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo ili aweze kuingia mbinguni, na kwamba akiyakosa mambo hayo anaweza akaikosa mbingu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Na Mungu hataki tukose. Ndio maana analeta ujumbe kwetu ili tuweze kuwa katika mstari ambao utatufanya tuweze kuingia mbinguni Bwana akirudi. Mungu wetu asifiwe sana. Na jana nilizungumza kwamba jambo la kwanza kabisa la msingi kwa mwanadamu yeyote ili aweze kuhusiana na Mungu ni toba. Kwamba tangu dhambi ilipoingia duniani hakuna namna mwanadamu anaweza akawa na Mungu isipokuwa kwanza amefikia toba. Toba ni namna ya mwanadamu kurudi kwa Mungu. Toba inamfanya Mungu aweze kumkubali mwanadamu tena bila kujali wingi wa makosa yake. Shida sio makosa yaliyotendeka, shida ni moyo wa kukosa toba. Moyo wako ukikosa toba, unaweza ukafika mahali ukakosa kuingia katika ufalme ambao Bwana alishaandaa kwa ajili ya watu wake. Na tuliona aina kuu za toba. Nilikwambia ziko aina kuu tano za toba. Na jana kwa ajili ya muda tukaangalia mbili. Kwamba toba ya kwanza ni ile toba inayomleta mtu kuokoka. Kuokoka ni moja ya Ya jambo ambalo tunalifikia kwa njia ya toba, kwamba tunaposikiliza injili kama hii, saa ile unapoguswa na neno la Mungu na unapomrudia Bwana kwa kutubu, ile toba inaitwa kuokoka. Na toba ya pili ni toba ya kujenga ufalme wa Mungu mahali. Tuliangalia hizo toba mbili, na nitakusemesha tena toba nyingine kidogo, na kama muda utaniruhusu nitaendelea na kipengele cha leo. Kuna toba inaitwa toba ya matengenezo. Kuna toba ya matengenezo. Toba ya matengenezo inatokana na mahali palipoharibika. Uharibifu unapotokea kwa jambo lolote, ukiona uharibifu kwenye familia, ukiona uharibifu kwenye nchi, ukiona uharibifu kwenye nchi, ili uharibifu uweze kuondoka lazima toba ifanyike. Uharibifu ni dalili kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Isaya, kuna watu ambao maisha yao hayako sawa, maisha yao kiuchumi hayako sawa. Kila wanachogusa ni kama kinawakataa, kila wanachokifanya ni kama vile hakiwakubali. Inawezekana kuna kitu hakijakaa sawa mahali. Haleluya. Na ili kiweze kukaa sawa itahitajika toba. Toba inafungua vilivyofungwa, toba inaachilia vitu viweze kwenda sawa sawa tena. Kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ya 40, toba yenye matengenezo ndani yake. Toba yenye matengenezo ndani yake. Dhambi ikiingia mahali inatengeneza uharibifu. Na uharibifu hauwezi kuondoka mpaka ametokea mtu wa kusimama kule kwa Mungu kuuondoa. Na namna ya kuondoa uharibifu ulioletwa na dhambi, lazima iweko toba yenye kuleta matengenezo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Isaya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patazawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu alikuwa anaongea kwa kinywa cha nabii Isaya na watu ambao walikuwa kwenye kipindi kigumu sana, ambao hali yao haikuwa nzuri sana kimaisha, na ile hali ilisababishwa na makosa yaliyotendeka. Na Mungu akafika mahali anataka kurehemu lile kosa, lakini Mungu harehemu isipokuwa matengenezo yamefanyika. Biblia inasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, semeni na moyo wa Yerusalemu, semeni na Yerusalemu kwamba kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeondolewa, kwa maana amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kwenye vita fulani. Kuna vita vingine tunapita navyo, nyuma ya hiyo vita inawezekana kuna kitu kimesababisha hiyo vita itokee. Sio vita vyote ambavyo mwanadamu anapitia anapita tu kwa sababu ya kuonewa na shetani. Kuna vita vingine shetani amepata mlango. Na shetani akipata mlango, ili ule mlango uweze kujifunga lazima toba ifanyike. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hawa watu walikuwa wanapita kwenye kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwenye maisha yao. Walikuwa kwenye vita na walikuwa hawajui ile vita inatokea kona ipi. Na Bwana akamtuma Isaya, akamwambia Isaya, nenda ongea na Yerusalemu, waambie mahali wanakopita ni kwa sababu kuna dhambi imetendeka. Waambie watengeneze njia zao, maana kwa kutengeneza njia zao hiyo vita itaenda kufika mwisho. Hii inaitwa toba ya matengenezo. Kuna familia ambazo zinapita kwenye mazingira ambayo sio mazuri, Kuna watu wengine ambao hawajui kwa nini wanapita mahali wanapopita. Na mara nyingi kwamba ukipita mahali ambapo hujui kwa nini unapita, mlango wa kutoka hutaweza kuuona. Na Mungu akisema, ndipo tunapoanza kupata nuru na pambazuko kwamba kwa nini tunapita mahali tunapopita. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sio kila pito ni shetani amekuonea. Pito lingine ni adhabu ya Mungu iko juu ya. Adhabu ya Mungu inapokuwa juu ya familia, familia inaweza ikapita. Adhabu ya Mungu ikiwa juu ya nchi, nchi inaweza ikapita. Adhabu ya Mungu ikiwa kwa mtu, mtu anaweza akapita. Ili ile vita imwachie mtu au iachie hiyo familia, kuna toba inaitwa toba ya matengenezo. Na ile toba ya matengenezo ikishapita, ile vita inafika mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna vita vingine sio tu kumwekea mtu mkono na kumwombea. Ndio maana kuna watu unaweza ukawaombea na wasipate uponyaji. Kuna watu unaweza ukawaombea na wasipate baraka, maana kile kilichosababisha hiyo hali hakijashughulikiwa. Kama mlango ni dhambi, lazima toba ipite. Toba ikishapita, dhambi ikiondoka, rehema za Mungu zinakuwa juu ya yule mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Mungu akisharehemu, utukufu wa Bwana utafunuliwa tena. Maana yake kosa linaficha utukufu wa Mungu. Toba ikipita na Mungu akisharehemu, Biblia inasema kwamba Bwana ataufunua utukufu wake na wote wenye mwili watauona. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hii ni toba ya matengenezo inayoondoa hasira ya Mungu mahali. Mahali penye hasira ya Mungu hapana ustawi. Mahali penye hasira ya Mungu hapana mafanikio. Kuna watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana na hawaoni kitu. Kuna watu wanachelewa kulala, wanawahi kuamka, lakini hawafikii malengo. Sio tu namna unavyofanya kazi, lazima uwe na baraka ya Mungu imekaa juu yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na mahali popote penye kosa, baraka ya Mungu huondoka. Kinachorudisha baraka ya Mungu tena ni toba. Toba ikifanyika, mkono wa Mungu wa kubariki unarudi tena. Neema ya Mungu inafunuliwa tena, na wote wenye mwili watajua kwamba Mungu amemjilia mtu wake tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna toba inayoondoa kipindi kigumu na kuleta kipindi kingine kizuri kwa mtu. Inawezekana mambo mengine sio umefanya, lakini generation uliozaliwa kuna mambo walitenda na bado hasira ya Mungu haijaondoka. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna jambo baya kama upite kwenye pito ambalo hujui kwa nini unapita. Ukipita kwenye pito usilojua kwa nini unapita, hilo pito linaweza likakaa kwako kwa muda mrefu sana. Kujua kwa nini unapita ni mlango wa kutoka kwenye pito. Wana wa Israeli walikuwa kwenye vita ambao hawajui kwa nini wanapita kwenye ile vita. Lakini Bwana akamtuma nabii akamwambia, ninaenda kukomesha vita, hiyo vita haitainuka tena, na ili vita iondoke, nataka lile kosa lililotendeka liondoke, na ili kosa liondoka, anasema tengenezeni njia zenu. Maana alikuwa anasema ombeni toba ya matengenezo. Kuna mtu ninaongea naye, ngoja nikwambie, kuna toba ya kuokoka na kuna toba ya matengenezo. Toba ya matengenezo kazi yake ni kuondoa adhabu ambayo mwanadamu anapitia kwa sababu ya mambo yaliyotendeka. Kitabu kile cha Zaburi, naomba tusome Zaburi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna toba inayoshughulikia adhabu na kuna toba inayomleta mtu kwa Yesu. Kitabu cha Zaburi ya 99. Zaburi ya 99 mstari ule wa 8 anasema, E Bwana Mungu wetu, ndiwe uliowajibu, ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa ulipatiliza matendo yao. Nachotaka uone ni hilo neno, alikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa alipatiliza matendo yao.
Maana yake hao watu walitubu wakasamehewa, lakini ilihitajika toba nyingine ya matengenezo ili kuondoa mapatilizo, ili kuondoa ile adhabu iliyokuwa juu yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna mambo mengine tunaweza tukapita nayo. Saa nyingine unaweza ukaona watoto wako wanapita, unaona watoto wako wamemaliza shule, wamesoma mpaka wamepata degree, lakini hakuna hata mmoja mwenye kazi. Ukiona hivyo usinyamaze mama, mtafute Bwana, lazima kuna kitu hakijakaa sawa. Hivi ninaongea na mtu mmoja. Mahali penye hasira ya Mungu hamna mafanikio. Mahali penye hasira ya Mungu huwa vitu haviendi moja kwa moja. Na ili viweze kwenda, Mungu anahitaji mtu wa kusimama ili afanye toba ya matengenezo. Na toba ya matengenezo ikishafanyika, Mungu atafunua utukufu wake tena, na hao watu wataanza kuuona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nao. Wasomaji wa Biblia wanaelewa Daudi alifanya kosa na mke wa Uria, na alipofanya kosa na mke wa Uria, nabii akaenda kwake. Nabii akamwambia umefanya kosa. Alimwambia nabii nimetenda dhambi, aliungama. Lakini wasomaji wa Biblia wanaelewa kuanzia pale kuna mambo magumu na mabaya alimwandama Daudi. Mmoja wa watoto wake walifika mahali, mtu na dada yake wakafika mahali wakafanya kitendo kigumu sana. Mtoto wa kumzaa anaitwa Absalom alifika mahali akaenda kazini na mama zake wadogo. Unajua Daudi anafika mahali haelewi nini kinaendelea. Ghafla watoto wakampindua madarakani. Hajui nini kinaendelea, kumbe ni kosa alilolitenda. Ametubu kweli, amesamehewa, lakini hajafanya matengenezo. Hivi naongea na mtu mmoja, dhambi ina gharama nyuma yake. Ndio maana ukiwa mtu ambaye unapenda maisha yako na unapenda kesho yako, unapenda kesho ya familia yako, mche Bwana na kujiepusha na uovu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Sema toba ya matengenezo. Kitabu kile cha Isaya, toba ya matengenezo. Isaya 38. Kuna vitu saa nyingine unaweza ukaona haviendi, unajitahidi viende vinakataa. Saa nyingine unaona familia kama haieleweki, unaona watoto wako kama hawana mwelekeo, unaona maisha yako kama hayajakaa kama unavyotamani yakae. Saa nyingine tafuta kwanza kwa Mungu. Toba ya matengenezo ni ya muhimu sana, ili uweze kuanza maisha ambayo Mungu atakupeleka pale anapotaka akupeleke. Kitabu cha Isaya 38, toba ya matengenezo huleta mwanzo mpya wa maisha ya mtu. Ezekieli 38 mstari wa kwanza na ule wa 6. Siku hizo Ezekieli aliugua akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako na nimeyaona machozi yako. Tazama, nimekuongezea siku zako, kisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mtu yuko kwenye ugonjwa karibia anakufa. Inawezekana kwa sababu ni mfalme, alishatibiwa kwenye hospitali zote. Sikiza nikwambie, kama ugonjwa ulionao umebeba hasira ya Mungu, hakuna mahali utapata dawa mpaka matengenezo yamefanyika.
Mfalme Hezekia aliugua karibu kufa, na nabii anamwendea, anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa utapona. Hezekia aliposikia ule ujumbe, alionyesha unyenyekevu wake kwa Bwana. Biblia inasema kwamba akamgeukia Bwana, akaingia kwenye maombi. Yule mfalme akalia sana sana, akaomboleza mbele za Bwana. Angalia kilichotokea. Mwanzo mpya wa maisha yake ulianza. Bwana akamwambia Hezekia, nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, hautakufa tena. Ugonjwa wako ninaenda kuuondoa na nimekuongezea miaka 15 ya kuishi. Mtu ambaye alikuwa inawezekana alikuwa amebakisha mwezi au wiki ili afe, angalia Mungu amemwongezea miaka 15. Kuna mwanzo mpya baada ya toba ya matengenezo, huwa kuna mwanzo mpya wa maisha. Kazi ya toba ya matengenezo ni kuleta ukurasa mwingine wa maisha. Kuna watu hawana ukurasa mzuri wa maisha. Ingia toba ya matengenezo ili Mungu akuletee ukurasa mwingine. Hivi naongea na mtu mmoja aliyo katika uwanja huu. Hezekia aliposikia kwamba kuna namna nyumba yake haijampendeza Bwana, aliingia kwenye toba ya machozi. Mungu akamwambia Hezekia, sio tu kwamba nimekusamehe, nimekuongezea miaka yako ya kuishi, na sio tu miaka ya kuishi, na nyumba yako nenda kuiokoa, na huu mji nitauokoa, na sio tu kuuokoa, nitaulinda. Angalia, anapata marupurupu, ni kwa sababu ya toba ya matengenezo. Kuna mambo ambayo unaona hayaendi, ninaomba ingia kwenye toba ya matengenezo. Ukiona familia haieleweki, ibebe kwa Bwana kwa toba ya matengenezo. Baada ya toba ya matengenezo, utaona ukurasa mpya wa familia. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Kama Hezekia aliomba, Mungu akaanzisha ukurasa mwingine. Na wewe ukiomba, Mungu anaweza akaanzisha ukurasa mwingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu wanateswa na vitu vinavyowatesa sio wao wamefanya, lakini lazima uombe toba hata kama sio wao wamefanya. Danieli alijikuta yuko Babeli. Sio kosa lake lilimpeleka Babeli, ni kosa la baba zake. Lakini unajua alipofika Babeli ule mwaka wa 70 ile atoke Babeli, Danieli aliingia kwenye maombi ya toba ya kufanya matengenezo ya kosa lililotendeka ili Bwana aweze kuwatoa Babeli. Na baada ya ile toba, Mungu alinyosha mkono akawatoa Babeli. Inawezekana kuna mahali adui amekukamatia, ingia kwenye toba, mkono wa Mungu utanyosha, utakutoa hapo. Toba huleta ukombozi wa mwanadamu. Toba umuondoa shetani kwenye uhalali wa kushika vitu. Ninaongea na mtu aliyoko katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mambo yako usivyopenda, nenda nayo kwenye maombi. Usiyakatie tamaa. Ukiona mtoto wako haeleweki, mama au baba, usimkatie tamaa. Hakuna kisichobadilika. Kama ni uovu, wewe tubu. Katika uovu wa Bwana akiachilia, jambo jipya litatokea. Jambo jipya litazaliwa tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema toba ya matengenezo huleta maisha mapya, huleta pambazuko jipya. Hey, Bwana anawaambia wana wa Israeli, nina utukufu ambao nataka nikaufunue. Tengenezeni njia zenu. Maana njia zikiharibika kuna vitu haviendi. Haleluya. Kitabu kile cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 21. Kuna watu wanapita mahali pagumu na hawajui kwa nini wanapita hapo. Wewe unapambana tu. Wewe nikwambie, kama hali unaopita nayo ni jambo la kiroho, hata upambanaje kwenye ulimwengu wa mwili huwezi pata mlango mpaka umemalizana nalo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Samueli wa pili sura ya 21.
Panahitaji matengenezo ili mambo mapya yatokee. Samueli wa kwanza ile sura ya 21 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Kwa habari hiyo ukitaka kusoma nini kiliendelea, endelea mstari wa pili kuendelea mpaka hapo chini kidogo, utaona kitu ambacho kilitokea. Lakini nataka nikuonyeshe tu kwamba kuna namna unaweza ukapita kwenye hali ambayo sio wewe ndio chanzo, ni mtu mwingine. Daudi aliingia kwenye ufalme akakalia kiti ambacho kilikuwa kimekaliwa na mtu ambaye alikuwa amefanya kitu ambacho sio sawa. Na alipoingia madarakani, hali mbaya sana ya nchi ilikuweko, hali mbaya sana, chakula hakikuwepo, ilikuweko jangwa, mvua haikunyesha miaka 3, hakuna mtu anavuna. Ndani ya miaka 3 hakuna kuvuna. Daudi akaona hili jambo sio la kawaida. Daudi akaingia kwenye maombi, akamlingana Bwana. Ndipo Bwana akamwambia nini kilitokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona hali sio ya kawaida usinyamazie, ipeleke kwa Bwana. Ukiipeleka kwa Bwana, Bwana atakupa majibu kwamba kwa nini hali iko kama ilivyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndipo Bwana akamwambia Daudi, Daudi, shida sio wewe, shida sio utawala wako, shida sio maisha yako. Yuko mtu mwingine aliyetangulia na alichofanya ndicho kinachowagharimu ninyi. Inawezekana kuna watu waliotangulia kuishi kabla yako na kuna vitu walifanya. Wewe unakula matunda ya mtu usioujua, aliyepanda ni mwingine, anayekula matunda ni mwingine. Nenda kwa Bwana, ng'oa huo mti wa ukoo unaokutesa. Nenda kwa Bwana, ng'oa huo mti ambao una mabaya unaokutesa, ili uanze kurasa nyingine zaidi ya zile ambazo umekuwa ukipita nazo. Hakuna maisha yasiyobadilika, ili mradi tu ujue kwa nini unapita hapo unapopita. Mungu anajibu kwa kila jambo. Lakini ili Mungu alete jibu lazima mwanadamu amwendee Bwana. Ukiona mambo yamekaa vibaya, nenda kwa Bwana. Daudi alipokwenda kwa Bwana, Bwana akamwambia nini cha kufanya. Alienda akafanya matengenezo na Wagibeoni. Baada tu ya yale matengenezo, mvua ikanyesha na watu wakaanza kuvuna. Matengenezo yanapofanyika kuna baraka hutokea. Ninaiona baraka yako. Inawezekana umepita mahali pagumu kwa muda mrefu, nakwambia hutakufa na hiyo hali ulionayo. Kabla hujafa utakula mema ya Bwana. Kabla hujafa utamshangilia Bwana. Oh, kabla hujafa Mungu ataenda kukutukuza, na wote wenye mwili watajua kwamba Mungu wako amefanya jambo kwako. Tafuta tu ni nini kimekuweka hapo. Fanya matengenezo, fanya toba. Mwambie Bwana, inawezekana sijui, labda ni babu wangapi amefanya hilo kosa sijui, lakini ninaingia na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya familia. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya uchumi. Nakwambia baada ya muda utaona ukifuga mifugo inaenda, ukilima kilimo kinaenda, ukifanya biashara biashara zinaenda, kwa sababu Bwana atakuwa amefunua utukufu wake tena kwako. Ninatamani mkutano huu ukawe ni mkutano wa ukurasa mpya wa maisha ya mtu mmoja aliyoko kwenye uwanja huu. Inawezekana shetani amekutesa, inawezekana shetani amekuonea. Bwana naye akakukumbuka kupitia mkutano huu, akafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kalarabosa. Ninaongea na mtu mmoja aliyo katika uwanja huu. Sema toba ya matengenezo, ulete ukurasa mpya wa maisha. Hautaishi maisha kama ya babu yako. Inawezekana babu yako aliishi maisha magumu, hayo sio ya kwako. Umeshampata Bwana, kuna namna ya kushifti hayo maisha ukaishi maisha mengine yenye neema kubwa.
Ninaongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja. Hata kama kwenu hakuna mtu aliyeendesha baiskeli, wewe utakuwa wa kwanza kuendesha gari, ili ijulikane kwamba kuna Mungu ambaye ameingia kwenye familia. Hivi naongea na mtu mmoja. Ninakwambia haya maana ni maombi ambayo Mungu aliniambia mapema sana. Akaniambia, Mathayo, ninahitaji kukubariki, lakini umetoka kwenye kizazi ambacho kina 1 2 3. Akaniambia shughulika na matengenezo. Nilikaa kwenye maombi ya matengenezo kwa miaka nikiendelea kuomba. Baada tu ya Mungu kuanza kurehemu, nilianza kuona pambazuko la maisha yangu. Ninayekuambia hapa, niliokoka nikiwa na maisha magumu sana, magumu mno. Wanaonifahamu huko nyuma wanaelewa. Nilikuwa na maisha magumu, nilikuwa ninakula kwa shida, nilikuwa kuvaa ni shida. Lakini sasa naweza nikamtukuza Bwana kwamba siko kwenye yale maisha tena, kuna mahali Mungu amenitoa. Na nilipomaliza hayo maombi, Bwana akaniambia andika vitabu. Nikaandika kitabu cha kuinuliwa kwa misingi ya visasi na kitabu cha utendaji wa roho za visasi. Akaniambia andika vitabu ili wengine wasomapo wapate mahali pa kuanzia juu ya maisha yao. Inawezekana kinachokutesa ni bibi yako yule mchawi ndo amesababisha. Inawezekana kinachokutesa ni babu wa nyuma sana amesababisha. Lakini toba ya matengenezo inakuchomoa wewe kutoka kwenye huo mti wa mateso. Tawi lako linatengwa, unapewa maisha mengine. Sema amina. Wewe nikwambie, sio mapenzi ya Mungu ndugu wote wafanane. Unazaa watoto hakuna hata mmoja wa kushika mwenzake mkono. Hapana. Baba ingia maombi, mama ingia maombi, sema no, siwezi kuwa na kizazi cha aina hii. Baba rehemu, hata kama kuna kosa lililotendeka huko nyuma ambalo silijui, achilia damu ya Yesu ili uwe na watoto watakao kuwa faraja. Sema toba ya matengenezo. Sema toba ya matengenezo. Toba ya matengenezo kazi yake ni kuhamisha mtu kutoka kipindi alichonacho kibaya na kumhamishia kwenye kipindi kingine ambacho ni chema kwenye maisha yake. Ukiona unapita kwenye kipindi usichokielewa, nenda kwa toba mbele za Bwana. Mwambie Bwana, sijui kwa nini napita hapa, sijui kwa nini napitia haya, sijui kwa nini nikifuga wanyama wanakufa, nikiweka kuku kuku wanakufa, nikianzisha hiki hakiendi. Baba, kuna nini mbona siendi? Nenda mbele za Bwana, achilia neema ya damu ya Yesu kwenye hiyo misingi. Labda misingi yenu ndio imekataa kwamba usiwe mtu. Mwambie Bwana, hata kama misingi ya vizazi inakataana, lakini nimeitwa kwa jina lako, ninaomba mimi Mungu unichomoe niwe tofauti na misingi ya vizazi nilikozaliwa. Kalarabosa. Ninaongea na mtu mmoja alio katika uwanja huu. Ninaongea na mtu mmoja alio katika uwanja huu. Kuna watu wenye marufuku na makatazo kwenye hivyo vizazi vyao walikotokea, kwamba hakuna mtu mkuu atakayetoka. Ninaomba wewe ukawe mmoja kati ya wale watakaochomoza kuliko wengine, ukavunja hiyo marufuku iliyowekwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwenye kizazi cha kwetu wanaitaka boma. Mimi ndio wa kwanza kuendesha gari, lakini nilikuwa navaa nguo moja kauka nikuvae. Haijalishi umezaliwaje, unaweza ukapindua hiyo kuzaliwa kwako na ukaishi maisha mengine. Sema amina. Sema amina. Msalimie mwenzako, mwambie fanya toba ya matengenezo ili unasuliwa kutoka hapo ulipo. Haleluya. Wewe nikwambie toba ya matengenezo huwa naita four wheel drive, ambayo hata kama gari limekwama kwenye matope, ukiweka four wheel inang'oa gari kwenye matope. Na inawezekana kuna mahali umekwama, ingia kwenye toba ya matengenezo, weka four wheel drive, uone kama Mungu atakutoa hapo. Hapo ulipokwama utatoka. Hapo ambapo unaona huwezi kwenda, utaona pambazuko la Bwana la kwenda, na wote wenye mwili watauona utukufu wa Bwana. Kalarabosa. Ninaongea na mtu mmoja leo katika uwanja huu. Inawezekana kuna watu wamekuwa Wakiangalia nyumba yako wanaisarau, wakiangalia nyumba yako wanaitema chini. Kuna siku wataiona kwa heshima ya Mungu. Hakuna kisichobadilika kikikutana na mkono wa Mungu. Kikubwa kama kuna kosa limetendeka, Mungu hawezi pita mahali akapatengeneza mahali penye kosa mpaka toba imefanyika. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kuna watu hawawezi fanikiwa maana wametoka kwenye kizazi chenye laana fulani, chenye maagano fulani ya miungu. Kwani unajua babu yako watano alifananaje? Hata inawezekana hata jina lako humjui, lakini madhara yako unaweza ukapita nayo. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Lameki. Lameki ni kizazi cha Kaini. Lameki kwa Kaini ni kilembwekezi, lakini shida ya babu yake watano ilimfika mahali na yeye akapata shida ile ile akiwa kwenye kizazi cha tano. Na akawaambia wake zake, sikilizeni Ada na Sila, wake wa Lameki, nimemuua mtu kwa kunijeruhi. Kama Lameki alilipiwa mara 7, mimi nitalipiwa mara 77. Wewe nikwambie, lazima uwe na historia umetoka wapi ili ujue unadili na nini kwenye maisha yako. Kuna watu hawana historia, kwa hiyo wakiona vitu vinatokea wanafikiri vinatokea kwa ajali. Ni maji yanafuata mkondo. Na ukiona una historia yoyote, nenda kwa mzee wa siku, kama Daudi alivyoenda kwa mzee wa siku. Mzee wa siku akamwambia, no, shida sio wewe Daudi, shida kuna aliyetangulia ameacha alama mbaya. Wewe shughulikia hiyo alama ili upate upenyo wa kwenda mbele. Daudi akaenda akashughulikia ile alama, akapata breakthrough kwenye utawala wake. Naona upenyo wako wa kesho, lakini kuna jambo la kushughulika nalo sasa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Sema toba ya matengenezo. Toba ya tano. Toba ya nne. Toba ya nne ni toba ya kutunza mahusiano yetu na Mungu. Baada ya kuokoka kuna toba inayoshikilia mahusiano. Kuokoka sio mwisho wa kutubu, ila ni mwanzo wa kuendelea na toba ili kuyashikilia mahusiano yako na Mungu yasiharibike. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 2 na wa 3. Waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Hii ni toba ya kutunza mahusiano. Unaweza ukaokoka kama sio mtu mwenye kujitakasa mara kwa mara, ukashangaa utukufu wa Mungu kwako haukai. Ili urafiki wako na Mungu uendelee na udumu kuwa endelevu, uwe mtu wa kujitakasa mara kwa mara. Haleluya. Elewa, Mungu ni mtakatifu, anakaa na watakatifu. Mungu ni mtakatifu, anatembea na watakatifu. Huwezi tunza mahusiano yako na Mungu kama huna muda wa kumwendea mbele za Bwana kila wakati, kama Daudi, kumwambia Bwana, nitakase na mambo ya siri, nitakase na yale mambo ambayo yanaweza yakazuia mimi nisiuone uwepo wako kwenye maisha yangu. Kuna watu hawana uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, sio kwa sababu hawampendi Mungu. Wana mavazi ambayo tangu wavae hawajawahi kuyafua. Salimia jirani yako, mwambie wokovu ni vazi, lakini baada ya kulivaa kuna wakati wa kulipeleka kulifua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Kuna mtu yuko hapa alinunua nguo dukani mpaka inaisha, hajawahi kuipiga sabuni. Basi wokovu na wenyewe ni vazi. Lazima kila wakati ulipeleke kwenye sabuni ya damu ya Yesu, ili kila saa liwe safi mbele za Bwana, kwa ajili ya kutunza ushirika wako na Bwana, lakini kwa ajili ya kutunza uhakika wako wa kwenda mbinguni. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Mstari wa 3, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13. Mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni kina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hawa ndio waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wameyafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti chake cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hari iwayo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kile kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaona Biblia ikizungumza habari za watu walioonekana wamesimama mbele za Bwana. Ukitaka kusoma hiyo habari vizuri, anzia mstari wa 9. Yohana aliona watu maelfu kwa maelfu, watu wa makabila na mataifa mbalimbali wamekusanyika mbele ya kiti cha enzi. Malaika akamuuliza akamwambia, unajua wale uliowaona kwenye kiti cha enzi ni kina nani? Wale watu waliovaa mavazi meupe ni kina nani? Akamwambia, wajua wewe Bwana. Akamwambia, hao ndio waliotoka kule duniani, kule kwenye dhiki za dunia, nao wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Nachotaka ushike ni hilo neno, wameyafua mavazi yao. Maana yake walikuwa na mavazi ambayo walipewa, lakini waliendelea kuyafua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Waliendelea kuyafua. Na kufua, Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa Yohana kwamba ni kujitakasa. Mwenye matumaini ya kwenda mbinguni anasema ujitakasa kama Bwana alivyo mtakatifu. Kila umkaribiapo Bwana, ingia kwenye maombi ya kujitakasa. Unapojitakasa ni kama unatunza vazi lako, lakini ni namna ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu kwa ajili ya safari yako ya kwenda mbinguni. Kuokoka ni mara moja, lakini kujitakasa ni jambo la kila wakati. Ninaongea na mtu mmoja leo katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili usije ukafika mahali ukawa umeokoka, lakini kumbe vazi lako lilirukiwa na doa. Labda kuna siku ulikasirishwa ukakasirika, labda kuna siku ulisengenya, labda kuna siku ulisema uongo, hilo doa likakaa kwenye nguo, na Mungu analiona hilo doa kwenye nguo, na kwambia ukifa na hilo doa kule mbinguni, Biblia inasema kwamba tutaingia tukiwa na mavazi ambayo hayana mawaa wala makunyanzi. Lazima hilo vazi liwe limefuliwa kwa damu ya mwana kondoo, limepasiwa na moto wa Roho Mtakatifu, ili uonekane mbele za Bwana kwamba unastahili na uwe mmojawapo kati ya wale ambao wataingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja. Ukiwa mwana wa Mungu, dumu kwenye kujitakasa kila wakati. Itia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Uishi maisha kama ya Daudi. Daudi alikuwa ni mtu anamwambia Bwana, nichunguze ili uone kama kuna njia iletayo majuto, ukaniepushe na njia za mauti. Ukiwa mwana wa Mungu, kila saa uwe mtu wa kujikagua, uwe mtu wa toba, uwe mtu wa kujitakasa. Ni namna ya kuimarisha mahusiano yako na Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wewe nikwambie, wokovu ni hatua ya kwanza, lakini baada ya kuokoka lazima tuimarishe mahusiano. Unaweza ukawa mwana wa Mungu usiye na mahusiano ya karibu na Mungu. Ili uwe na mahusiano ya karibu na Mungu, lazima uishi maisha matakatifu. Na maisha matakatifu lazima uwe mtu wa kujitakasa mara kwa mara. Niko na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Toba ya aina hii huwa inakupa kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kila wakati. Kila wakati. Tumalizie, tusome hicho kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya pili, mstari wa 37 na 38. Ili uweze kutunza ushirika wako na Bwana, lazima uwe mtu wa toba. Ili kulinda ushirika wako na Roho Mtakatifu, lazima uwe mtu wa toba. Toba inamleta Mungu karibu na mwanadamu. Toba ni kivutio kikubwa sana cha Mungu karibu na mwanadamu. Nilikuambia jana kwamba Mungu anakaa na moyo uliotubu na kunyenyekea. Ili uweze kumvuta Mungu, lazima uwe mtu wa toba mara kwa mara. Lazima uwe mtu wa kujitakasa mara kwa mara, ili uweze kudumu kwenye ile njia ya utakatifu ambao wasio safi hawatapita juu yake. Yesu atukuzwe. Haleluya. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 37 na 38 anasema, waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nachotaka uone, anawaambia tubuni mkapate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake tunapokuwa watu wa toba, tunapewa neema ya kutunza ushirika wetu na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Roho Mtakatifu anazimika ndani ya mtu kama huyo mtu sio mtu wa toba. Moja ya kitu ambacho kinaweza kikazimisha sauti ya Mungu ndani ya mtu ni hali ya moyo wake usio na toba. Toba inafanya Roho Mtakatifu awe na ushirika na mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Sasa kwa ajili ya muda ninaomba nikupeleka kwenye kipengele cha leo. Nilikuwa namalizia kile kipengele cha jana. Naomba nikupeleke kwenye kipengele cha leo kidogo kwa dakika chache. Kitu cha pili sasa. Maana nikwambia kitu cha kwanza ni toba. Kitu cha pili, ili usije ukaikosa mbingu, tambua majira unayoishi. Moja ya kitu ambacho kitafanya watu wengi sana wajikute hawajaingia mbinguni ni kutokutambua nyakati na majira tulionayo. Majira tulionayo ni majira ambayo kanisa linatakiwa lichangamke sana. Kutokutambua majira kunaweza kukafanya watakatifu wengi sana waishi maisha ambayo sio yale ya waliotakiwa kuishi. Kitabu kile cha Luka, Bwana alisema atakuja. Lazima kanisa litambue majira yao ya kujiliwa. Majira ya kanisa kujiliwa yamewadia sana. Yamewadia sana. Na kanisa linatakiwa lisome alama za nyakati ili liweze kuamka na kukaa katika mkao wa kuweza kwenda mbinguni. Kitabu kile cha Luka sura ya 21. Luka sura ya 21. Hili ni jambo la muhimu lingine la muhimu sana kwa kila mwana wa Mungu. Lazima tutambue majira. Lazima tutambue nyakati tulizowekewa. Luka sura ya 21 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 28. Biblia inasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Watu wakivunjika moyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Mstari wa 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kanisa linapotambua majira, kanisa linachangamka rohoni. Kanisa lisipotambua majira, kanisa linalala kiroho. Ili kanisa liwe katika hali ambayo Bwana akija atalikuta tayari, lazima kama kanisa tutambue nyakati na majira tunazoishi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 13. Nikupe picha kwa nini Bwana aliweka ishara. Bwana aliweka viashiria kwamba atakapokuwa anakuja kuna viashiria ambavyo alitupa na akatuambia mtakapoona haya yanatokea na haya yanatokea, anasema changamkeni. Kanisa lazima lijue alama za nyakati. Lazima kanisa liwe na ufahamu kusoma nyakati na majira. Warumi sura ya 13 mstari wa 11 na wa 12. Anasema naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Yesu aliweka viashiria na akaweka dalili ambazo zitatuonyesha juu ya karibu ya yeye kuja, nini hasa ambavyo tukiviona vikitokea tuwe katika hali ya kuchangamka rohoni. Anasema muyaonapo haya yanatokea, changamkeni, maana wokovu wenu umekaribia, maana kuchukuliwa kwenu kumekaribia. Kuna vitu aliweka kama indicators. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Hakutuacha bila tahadhari. Alitupa indicators za kifalme kwamba mkiona mambo haya na mambo haya na mambo haya, jueni kwamba kuna ukaribu sana wa mimi kuja. Kuna ukaribu sana. Na moja ya vitu alivyonena, alizungumza juu ya matetemeko, alizungumza juu ya vita mahali mahali, alizungumza juu ya pepo kuvuma baharini. Pepo zikivuma wanazikatia tu majina, wanaziita tsunami, wanaziita Katerina. Lakini sisi tulio warohoni tunajua sio tsunami wala Katerina, tunachojua ni dalili ya Bwana kuja. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Mwana wa Mungu, nataka nikusemeshe jambo hili. Tusipotambua nyakati tulizonazo, wako wana wa Mungu wengi watajisahau, wako wana wa Mungu wengi watalala, na parapanda italia, itawakuta hawako tayari. Na Bwana alitupa viashiria ili vituamshe. Na Paulo akaandika kwenye kitabu cha Warumi akasema kwa habari ya nyakati, mkijua kwamba wakati wa kuamka katika usingizi umewadia. Maana yake kinachofanya kanisa liamke ni kutambua nyakati ambazo zipo. Naongea na mtu wa Magadini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikupe vitu ambavyo vitakuamsha kidogo, ili kama unaenda mbinguni ukae sawa sawa. Ukisoma Wathesalonike, kwa ajili ya muda sitaweza kusoma, lakini ukisoma Wathesalonike wa pili, ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema kabla Yesu hajaja yule asi atafunuliwa, yule asi atatokea duniani, yule asi atakuwa amekwisha kuzaliwa. Shakabales. Ninataka niongee na mtu mmoja, nipe sikio lako, niazime sikio lako tafadhali, nikuambie mahali ambapo tumefika. Maana kuna watu wanaishi tu kana kwamba hii dunia iko vile ilikuwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, hatuko vile tulikuwa, tuko mahali pa hatari sana.
Biblia inasema mpinga Kristo atakuwa amezaliwa kabla kanisa halijanyakuliwa. Ngoja nisome hapa. Maana kuna mtu nikimwambia akasome nyumbani utasoma. Ngoja tu nikusomee kwa dakika chache. Kuna vitu vinaendelea na kanisa halijui. Paulo anawaambia mkijua nyakati za kuamka katika usingizi. Kanisa lisipojua nyakati linalala. Kanisa likijua nyakati linaamka na linachangamka. Wathesalonike wa pili ile sura ya pili. Ngoja nianzie mstari wa 3 kwa ajili ya muda. Anasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ugengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Yaani maana yake alikuwa anazungumza habari za ujio wa Yesu. Kuna watu walienda Thesalonika wakahubiri, wakasema Yesu amesharudi na nyie mlioko duniani ni kama mmebaki. Paulo akaandika waraka huu kwa ajili ya kulituliza kanisa. Akasema kwamba mtu awaye yote asiwadanganye kwamba ile siku ya Bwana imeshakuwepo. Ukisoma mstari wa kwanza na pili utakuta hizo habari hapo. Maana haiji, maana ile siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ugengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka ni uone hapo, Biblia imeweka wazi kabisa kwamba kabla kanisa alijaondoka, mpinga Kristo atakuwa amezaliwa. Mpinga Kristo atakuweko duniani. Anasema ile siku haiji mpaka kwanza yule asi awe amefunuliwa, maana yake awe amezaliwa, yule mwana wa uharibifu ambaye hujiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Naomba unisikilize, niazime sikio lako kwa dakika chache niongee na wewe, wewe ulioko karibu na wewe ulioko mbali. Ninavyokuambia hivi, huyo ambaye ninasema habari zake hapa ni mtu mzima sana duniani kwa sasa. Amezaliwa na miaka mingi sana. Nikwambia ni mtu mzima, maana yake sio kijana. Ni mtu amevuka miaka 50 kuendelea. Na sasa ameshauweka ulimwengu kwenye setting. Ameshauseti ulimwengu, na ulimwengu huko nyuma yake hawajui wanamfuata nani, lakini ameuseti ulimwengu. Saa hii wako kwenye vikao, wale wenye smartphone, Google, ingia kwenye Google kwenye simu yako, andika New World Order, alafu uone mipango inayoendelea pale. Saa hii wako kwenye mpango wa kutengeneza dini moja, wako kwenye mpango wa kutengeneza sarafu moja ya dunia, wako kwenye mpango wa kuunganisha ulimwengu ili dunia iwe moja. Huo ndio utaratibu wa ulimwengu mpya, na kuna vikao vinaendelea kila itwapo leo. Na ninavyokuambia hivi unisikilize. Saa hii wameshatengeneza makao makuu ya dini moja, yako kwenye kanchi kadogo kanaitwa Abu Dhabi. Huo ujenzi ulianza 2019, 2022 mwaka huu ndo wanazindua hilo jengo. Hilo jengo wamelirusha kwenye mtandao. Ukiangalia mlango wake umeambatana na madirisha, ukiangalia mdomo ni wa nyoka. Hilo jengo ni jengo linatisha. Ninalo hilo jengo kwenye simu yangu. Ukitaka nikuonyeshe nitakuonyesha. Nina hizo habari. Wameshatengeneza makao makuu ya dini moja. Na kwenye simu yangu nina mahali walikutana wale wakuu wa dini kubwa duniani, walikaa kikao, wakafanya mkataba na patano na agano la kuunganisha dini zote duniani. Huo mkataba umeshapita.
Baada ya muda utaanza kushangaa sera ya dini moja duniani inaanza, na hiyo sera haiwezi kuwepo kanisa likiwepo. Lazima kanisa liondoke kabla sera haijafanya kazi. Kama mkataba tayari na kanisa haliwezi kuwepo, maana yuko azuiaye liko lizuialo. Unatarajia kanisa liko duniani kwa miaka mingapi sasa? Hivi naongea na mwenda mbinguni hapa. Hizi habari ninazokuambia wewe, ingia kwenye mtandao, au kama unataka kuhakikisha, wewe njoo nikuonyesha kwenye simu yangu, maana nimetunza hizo. Nikikutana na vitu vya aina hiyo siviachi, ninavyo kwenye simu yangu. Wamekaa kikao watu wa dini kubwa duniani, sitazitaja. Huyo mmoja ndiye kiranja anayekusanya ulimwengu. Utamkuta kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa, ana sauti kubwa duniani, lakini sio mwanasiasa. Hivi naongea na mtu mmoja, naongea na mtu mmoja. Alafu wana wa Mungu wamelala tu. Ukiona umeamka na kulala, unaamka na kulala, unafikiri dunia ni ile ile. Dunia sio ile ile. Dunia imeshasogea pabaya. Kuna siku utaamkia mbinguni, au kuna siku utaamka utakuta watu fulani duniani hawapo. Paulo anasema mkijua nyakati ya kuamka katika usingizi. Kama kuna nyakati za kanisa kuamka ni sasa. Kama kuna nyakati za kanisa kumtafuta Bwana ni sasa. Kama kuna nyakati za kanisa kukesha ni sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiongozi mmoja mkubwa duniani anahubiri, anasema hakuna jehanamu. Hiyo ni namna ya kupofusha watu ili watu wasikimbie dhambi. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa Magadini. Naongea na mwana wa Mungu mmoja anayenisikiliza. Kama umeokoka mwana wa Mungu, piga vita vizuri, piga mbio wala usisite. Dakika yoyote kipenga chaweza kupigwa cha watu kwenda mbinguni. Ndio maana Paulo anasema giza limeendelea, mchana umekaribia. Ikimaanisha kwamba karibu na Yesu kurudi, shetani atafanya kazi kwa viwango vikubwa sana duniani, akishindana na wana wa Mungu. Atatengeneza kila namna. Saa hii adui yuko kazini. Yesu alisema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea, watawadanganya wengi na wengi watadanganyika, hata yamkini mpaka wateule. Saa hii shetani yupo na yeye akitumia jukwaa kama vile ni Mungu ananena, kumbe nyuma ni adui yupo akiwadanganya watu. Utapataje kupona ukiwa umelala? Maana ukiwa umelala huwezi pambanua, ukiwa rohoni ndio unapambanua. Sio kila anayemhubiri Yesu sasa anamhubiri Yesu. Ninaongea na kanisa la Magadini. Naongea na mtu mmoja anayenisikiliza. Kanisa linatakiwa lichangamke rohoni. Bwana anasema mtazamapo mambo hayo, anasema changamkeni, maana ujio wenu umekaribia. Ni wakati wa kanisa kuamka, sio wakati wa kulala. Chochote kitakachotaka kukutenga na Bwana kiweke pembeni. Ngoja tusome hicho kitabu cha Wathesalonike sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Mambo ya msingi kujua. Jua nyakati unazoishi. Kanisa lisipojua nyakati zilizopo, kanisa huwa linalala. Wana wa Mungu wanajisahau. Na Mungu atakuja atakuta watu hawako tayari. Ili uwe tayari lazima ujue wakati ulionao.
Unajua mtoto anayekwenda shule akishajua ni saa 12 lazima amke ili aende shule. Muda ndio unaokuamulia nini cha kufanya. Mtu mwenye safari ya kwenda mbali, kwa mfano labda una safari ya kwenda Dar es Salaam, ili uweze kutoka Sanya Juu uweze kwenda kuwahi magari pale Boma, lazima uamke mapema sana, maana una safari. Mtu mwenye safari huwa halalaki. Mtu mwenye safari ana usingizi wa mangamngamu. Msalimie mwenzako, mwambie uwe na usingizi wa mangamngamu kiroho. Usiruhusu kufunga macho sana. Usiruhusu dunia ikakubeba sana. Adjust mambo ya dunia, ongeza mambo ya rohoni zaidi, ili Bwana ajapo akute roho yako inastahili kwenda pamoja naye. Maana Biblia inasema kinyonge hakitaingia, ili asikute unyonge rohoni, akute rohoni umejaa nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lazima tuwe na nguvu za kiroho za kutosha. Tusiwe kama wale wanawali 10 ambao walikuwa na hamu na shauku ya kuingia harusini, lakini kilichokuwa nyuma tu kuingia harusini ni mafuta. Pamoja na taa yako, lazima uhakikishe neema ya Mungu na nguvu za Mungu ziko ndani yako. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie jua nyakati unazoishi. Mwambie changamka rohoni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie hutaki ubaridi hata kidogo kwa rohoni. Mwambie hutaki ubaridi hata kidogo. Hutaki ubaridi hata kidogo. Hizi ni nyakati za kanisa kuwa moto sana. Ni nyakati kanisa linatakiwa liinuke kama mashujaa. Hivi niko na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo anaandika, anasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya kuja kwa Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Mstari wa 3, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajuapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Paulo anaandika, anasema kwa habari ya nyakati na majira sina budi kuwaandikia. Maana yake anataka watu wajue. Moja ya jambo la msingi sana kanisa kujua ni nyakati na majira tulionayo sasa. Hatuna budi kujua nyakati na majira tulionayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ninaomba uwe msomaji wa Biblia, lakini pia uwe unafuatilia vyombo vya habari. Maana kazi ya vyombo vya habari ni kukuambia kile kilichoandikwa kwenye Biblia kinaendelea wapi. Kuna matukio mengine duniani yakitokea, sisi wasomaji wa Biblia tunachangamka zaidi, maana tunajua ni kile kilichotabiriwa kinaendelea. Ukisikia vita mahali mahali, elewa tu ni yale Bwana aliyoyanena. Ulimwengu umefika mahali unaona kabisa kwamba hakuna namna ya kuuendesha. Hapo pametokea kitu kinaitwa corona. Corona imechemsha watu, mataifa yote yamechemka. Lakini elewa, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na tauni mahali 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 mahali. Ukiona hayo, sisi hatustaajabu, tunajua ni kengele imegongwa. Shuleni kuna kengele huwa zinagongwa ili watoto wakae mstarini. Salimia mwenzako, mwambie ukiona kengele imegongwa, mwambie hudhuria mstarini, mwambie kaa kwenye mstari. Hivi naongea na mtu mmoja. Viashiria ni kengele. Ni Bwana anatupigia kengele ili aone watoto wake wamekaa kwenye mstari ili wakutane na yeye. Sisi hatutaki kuhofu, hatutaki kuogopa, hatutaki kutetemeka tunapoona viashiria. Tunatakiwa tuamke, tunatakiwa tuchangamke rohoni, maana hizo ni dalili za kutuamsha sisi. Niko na mtu mmoja katika uwanja huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kwa habari ya nyakati na majira, mwambie lazima ujue madhara ya kutokutambua nyakati na majira.
Ni kwamba Bwana akija, wale waliotarajiwa waondoke naye wanaweza wakakosa. Naomba tumalizie kwenye kile kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Kwa habari ya nyakati na majira. Niko kwenye mambo ya msingi ya kujua ili uweze kuingia mbinguni. Mambo ya msingi kujua ni ya msingi sana, kwamba usipojua unaweza ukajikuta unachelewa kwenda mbinguni. Lakini haya ukiyajua, rohoni unachangamka, rohoni unaamka. Luka 19 mstari wa 41 na ule wa 44. Ni madhara makubwa sana kanisa kutokujua majira yaliyopo kwa ajili yao. Kanisa lisipojua majira linalala. Luka sura ya 19 mstari wa 41 mpaka wa 44. Biblia inasema alipofika karibu aliona mji, akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Madhara ya kutokutambua majira ni hiki kilichowapata Wayahudi. Wayahudi nyakati zao zilitabiriwa kwenye Biblia. Manabii walitabiri, Musa alitabiri, Daudi alitabiri. Manabii wengi sana Bwana aliwainua akawatuma katika Israeli, wakatabiri juu ya ujio wa Yesu kuzaliwa duniani. Na Biblia inasema kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Alitabiriwa. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na Biblia kumtabiri Yesu, Wayahudi waliokuwa wanaisoma hii Biblia walifika mahali hawakutambua. Na Bwana anazaliwa, watu wa kwanza kumkataa Yesu ni Wayahudi. Walikwambie hawakumjua yeye ndiye Masihi, wakamkataa. Aliwakuta wamelala, hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Na Bwana alipofika Yerusalemu, Biblia inasema kwamba akalia. Nafikiri Bwana akiliangalia kanisa kwa sasa kama alivyoililia Yerusalemu, nafikiri Bwana ana machozi kwa ajili ya kanisa. Akiliangalia kanisa lilivyo, watu hawako serious na mambo ya Mungu, watu wanafukuzana sana na mambo ya hapa duniani. Lakini nataka nikwambie, wakati ukiwa hapa duniani, fanya kila kitu hapa duniani, lakini inua macho yako juu, maana ukombozi wako hauko mbali. Ukombozi wako hauko mbali. Ukombozi wako hauko mbali. Fanya kila kitu sawa sawa. Kama unafanya kazi, fanya kazi kama unaishi milele duniani. Lakini kesha kama vile unaondoka asubuhi. Bwana alifika kwa walio wake. Alipofika Yerusalemu, akakuta watu hawako aware, hawajui chochote kinachoendelea. Bwana akalia. Bwana akasikitika, maana wale aliowajilia hawakuwa tayari na yeye. Alikuja kwa walio wake, wala walio wake hawakumpokea. Kwa nini? Fahamu zao zilikuwa hazielewi. Kanisa lisipoelewa litapitwa na nyakati za Bwana. Bwana anaweza akaja, utashtuka wakati watakatifu hawapo. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu aliyeokoka abaki. Ambaye hajaokoka atasema ni kwa sababu sikuokoka. Ambaye ameokoka akibaki anakuwa na uchungu sana, maana sababu ya kuokoka ni ile aende mbinguni. Nisaidie kumsalimia jirani yako. Mwambie changamka rohoni, mwambie kwenda nyumbani kwetu kumewadia. Mwambie changamka rohoni, mwambie kipenga kitapigwa wakati wowote.
Kama kuna jambo Bwana amekuwa akinisemesha kila ninapoenda miguuni pake, ni habari ya kurudi kwake. Na akaniambia, Mathayo, nakutuma duniani, kaniandalie kanisa, kaseme na kanisa juu ya ujio wangu. Mwaka jana nilikuwa mlimani, Bwana akanijia akaniambia kanene na watu, ujio wangu uko karibu sana. Na akanisemesha kitu ambacho nikawa makini mno. Bwana akupe kuelewa nyakati tulizo nazo. Kanisa liamke na lichangamke rohoni. Muda wowote Bwana atakuja. Na ninamuomba Bwana ajapo akukute wewe ni mmoja wapo kati ya wale watakaomlaki mawinguni. Shaka babosa. Mungu akusaidie mama yangu. Utakuwa mgeni wa nani ukibaki? Wewe unaona hii dunia iko hivi ni kwa sababu watakatifu wapo. Kanisa likiondoka hii dunia itakuwa nyingine. Haleluya. Nikuombe usogee hapa mbele niombe na wewe. Niombe na wewe ombi moja tu la muhimu sana kwako. Kwa wewe mwenda mbinguni. Shika mama mandolele besi. Mungu akusaidie. Kati ya wale watakaonyakuliwa usibaki. Kati ya wale watakaokwenda na Bwana Mungu akakurehemu wewe. Sheka mama mando melererebosa. Kanisa limelala kila mahali. Tumezunguka maeneo mengi katika nchi. Watu wanaojua kinachoendelea ni wachache. Wanaojua nini kinaendelea na walio tayari kukutana na Bwana ni sio wengi. Lakini Bwana akusaidie wewe. Mungu na atusaidie. Mungu na aturehemu. Mungu na atukumbuke. Wema wa Bwana ukatusaidie. Kati ya watu watakao kwenda mbinguni, Mungu akakuweka alama kwamba wewe sio wa kubaki. Yesu tawala. Jesus. Jesus. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu tawala. Yesu tawala. Yesu Kalarabos. Bwana wetu. Yesu tawala. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu tawala.
Yesu tawala.
Maisha yetu
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Natamani nikuone wewe Yesu, natamani nikuone Bwana, natamani. Inua mikono yako, mwabudu Bwana,
Natamani nikuone wewe Yesu, natamani nikuone wewe,
mwabudu Bwana. Baba, niko mbele zako na
natamani nikuone Yesu, natamani.
Makababasete, makababora, makabedelase. Leo nataka niombe ombi moja tu pamoja na Mungu akupe kuamka ndani kwa namna ambavyo majira tulionayo hayatakupita. Bwana amesema nami mara nyingi juu ya kuja kwake, na Bwana amesema na wengi juu ya kuja kwake. Watu wamekuwa wakiota ndoto za kunyakuliwa kwa kanisa, sio mmoja, sio wawili. Walio rohoni wanajua nini kinaendelea. Kuna taarifa nyingi za mbingu juu ya ujio wa Bwana. Tuko kwenye zile nyakati za kumalizia, wana wa Mungu. Tuko kwenye zile nyakati za mwisho kabisa. Tuko kwenye zile nyakati ambazo tunaenda kufunga ukurasa wa kuishi duniani.
Inawezekana wengine tusionje mauti tukaenda na Bwana. Utakuwa mgeni wa nani ukibaki? Utakuwaje siku ile utambue kwamba kuna watu wameondoka na wewe umebaki? Utaumia kiasi gani pale utakapojua kwamba na wewe ulikuwa mmojawapo wa kunyakuliwa na ukabaki? Bwana akakuimarisha sana ndani yako. Bwana akaamshe kiu ndani yako kwa ajili ya Bwana. Mungu akaweke mwamko wa ajabu. Mungu akalete uamsho ndani yako. Makabalelesha yakamamanda. Baba, ninaomba neema juu ya watakatifu wako, juu ya watu wako walioitwa kwa jina lako. Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nisaidie. Wakati utakapokuja, niyo miongoni wale watakaoondoka pamoja nao. Mwambie Bwana niamshe. Sema Bwana niamshe. Sema Bwana niamshe. Niondolee usingizi wa kiroho. Mwambie Bwana, sema Bwana, nifunike na mwamko ndani yangu.
Mwamko ndani yangu Jehova, ninakuriboshe Baba.
Melelebosh. Malaleboshete. Makamamamande. Kolorobosata. Baba, ninakuinulia kanisa lako, nakuinulia watakatifu wako, nakuinulia walioitwa kwa jina lako. Ninakuinulia Bwana, ninakuinulia. Ninaomba neema ya kuamka ndani ya watu wako. Ule wivu wako ukawe ndani yao, ule moto wa kiroho ukawake ndani yao, mioyo yao ikawake kwa ajili yako.
Niribosendere Baba,
Wakawe na neema ya kukutafuta usiku na mchana, wakawe na neema na kiu ya ajabu isiyozimwa na kitu kingine.
Sika Baba, oh,
Liamshe kanisa lako, amshe watoto wako. Nyakati zimeisha Bwana, nyakati zimeisha. Liamshe kanisa lako,
niribobosa
waamshe walioitwa kwa jina lako.
niriboboyani.
Weka ndani yetu tayari, weka ndani Yesu hali ile ya kujitakasa mara kwa mara.
Yesu nihurumie, nitakase, nioshe.
Naomba keyboard inyamaze. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nijaze na neema yako, nikutafute usiku na mchana.
Yesu, nikutafute usiku na
Weka ndani yangu jana kiu kwa ajili yako, nikutafute usiku na mchana.
weka ndani yangu, nikutafute usiku na mchana, ninakutamani, usinipite Bwana, kuomba na
Ninakutamani Yesu, usinipite Bwana. Melalabas mandalalabos eke mandalalabos shendilika melelebosa sheka mandalalabos. Mungu aweke kiu, Mungu aweke shauku ya mambo ya Mungu ndani yako, kwa namna ambavyo hakuna kitu kitakutosheleza mpaka umempata Bwana. Watu wengine wakishika pesa zinawatosheleza, wakishika utajiri unawatosheleza, lakini naomba usitoshelezwe na vitu vya dunia. Mungu aweke ndani yako kiu kwa ajili yake. Hata kama utakuwa bilionia, lakini kiu ya Mungu isizime ndani yako. Roho Mtakatifu, jitwalie watu wenye wivu wa Mungu ndani yao. Waguse watu walioko mahali hapa, wakawe na wivu wa ajabu kwa ajili ya Bwana. Kuna watu wenye utumishi ndani yao hawamtumikii Bwana tena. Moja ya kitu kitakachowaweka watu kwenye kona nzito, kama nitapata muda wa kuongea, ni watu walioitwa kwa ajili ya Bwana na hawamtumikii Bwana. Mungu akaamsha utumishi wako tena. Kanisa liko mahali linahitaji msaada wa Bwana. Hebu nikupe dakika chache za kuomba mbele za Mungu. Mwambie Mungu, amsha nia yangu.
Mwambie Mungu, amsha moyo wangu kwa ajili yako. Nasikia huzuni kwa ajili ya kanisa. Nasikia moyo unaniuma kwa ajili ya kanisa. Bwana akiliangalia kanisa lake afurahi. Sio kanisa tu la Sanya Juu, kanisa kwa ujumla kuna namna limelala. Wana wa Mungu hawajitambui. Baba, ninaomba lijilie kanisa lako. Hebu omba kwa Mungu. Kama umejaliwa neema ya kunena kwa lugha, nena kwa lugha tu. Jiachie kwa Bwana, toa sauti yako mbele za Bwana. Omba kwa sauti, wala usiangalie aliyoko kulia wala aliyoko kushoto. Siku ya kunyakuliwa wala utanyakuliwa na mtu, utakanyakuliwa peke yako. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mwambie Bwana nijaze na neema. Mwambie Bwana nijaze na neema na kiu na shauku kwa ajili yako. Mwambie Bwana amsha nia yangu tena. Omba mtu wa Mungu. Omba Bwana akupe msaada. Huu mkutano Mungu ameuleta. Inawezekana ni siku chache tu Bwana ameziweka mbele yako, lakini zikakuandaa kwa ajili ya umilele wako. Oh, Baba, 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 ninakuita. Ninakuita Yesu. Ninakuita Bwana, ninakuita. Ninakuita kwa ajili ya kanisa lako. Ninakuita kwa ajili ya watu wako. Ninakuita Bwana, niitikie, ninakuomba. Niitikie, ninakuita. Ninakuita, niitikie Bwana. Ninakuita, niitikie Bwana. Liamsha kanisa lako duniani. Amsha watakatifu wako. Amsha watumishi. Amsha watu wako. Amsha watu wako walioitwa kwa jina lako. Lipe kanisa mwamko, ninakuomba. Ninaomba uamsho ndani ya kanisa. Ninaomba uamsho ndani ya watu walioitwa kwa jina lako. Ninaomba neema. Ninaomba neema. Kanisa lisijisahau. Kanisa lisikamatwe na dunia likajisahau. Ninaomba neema. Ninaomba neema. Ninaomba neema. Ninaomba neema. Yeka mama. Ninaomba neema. Ninakubembeleza Bwana. Ninakubembeleza Yesu. Ninakubembeleza. Lijilie kanisa lako, wajilie watoto wako, amsha kanisa lako. Weka kiu ndani Yesu. Weka shauku ndani yetu kwa ajili yako. Mioyo yetu ikashikiliwa mbinguni, ninakuomba. Mioyo yetu ikakamatwa mbinguni, ninakuomba. Mioyo ya watu ikawe na kiu na mbingu. Mioyo ya watu ikawe na shauku na mbingu. Ili ujapo Bwana asiwepo atakayekosa, hasa wale walioitwa kwa jina lako, asiwepo atakayekosa. Ninakuomba, ninakusihi, ninakubembeleza. Jesus, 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 Jesus. Orakabasi. Yena malikabasi. Maramasita kobosi. Namila bakose. Ikamaanda labose. Inua watu, inua mioyo ya watu, inua maisha ya watu kiroho tena, inua kanisa lako linakuomba. Watu wengi hawajui kinachoendelea.
Watu wengi wanaona tu kama bado tuna miaka mingi sana mbele. Lakini nakwambia kama mtumishi wa Mungu niliyojaliwa neema ya kumsikia Bwana akinipa maagizo haya, kanisa aliko mbali na kunyakuliwa. Kanisa aliko mbali na kunyakuliwa. Kanisa aliko mbali na kunyakuliwa. Bwana ameshanisemesha zaidi ya mara tatu juu ya kurudi kwake. Zaidi ya mara tatu. Na akiniambia nenda waambie watu wangu niko mlangoni. Kaniambia siku moja waambie watu wangu nimekaribia kuliko wanavyoweza kufikiri. Kama ni mwenda mbinguni changamka. Ujio wa Bwana uko karibu sana. Kanisa halijui nyakati, ndio maana limelala. Watu hawajui nyakati, ndio maana wanaona kila kitu kawaida. Hata wakati wa Nuhu watu walikuwa wanakula na kunywa, wanaoa na kuolewa, mpaka watu wanaingia kwenye safina, hakuna mtu alikuwa na habari. Usifikiri ni kama jua litakuwa jekundu ndio tujue Yesu anakuja. Itakuwa ni hivi kama tulivyo. Lakini ghafla, kufumba na kufumbua, kuna watu hawatakuwepo duniani. Bwana akupe neema. Bariki na wengine kwenye mkutano huu. Nani ajuae kwamba Mungu anaweza akaleta mkutano kama huu ukawa ni mkutano wa kumkamilisha mtu mmoja kwa ajili ya kwenda mbinguni? Bwana aweke ndani yako wivu kwa ajili yake. Kisiweko kitu cha kutosheleza maisha yako isipokuwa Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi funika macho nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nitoe tangazo kwamba